Leo tumewaita kwa jambo moja kubwa. Kama ninavyofahamu kwamba wizara yetu ya Viwanda na Biashara imepewa jukumu kubwa sana katika nchi hii. Na jukumu hili ni kwa sababu sio wote wanaweza wakapata fursa kuajiriwa serikalini. Tukijua kwamba kila mwaka kuna watu wanamaliza darasa la 7 lakini wanataka kuishi, lazima waishi wafanye kazi. Kuna watu wanaenda mpaka form 4, wengine mpaka form 6, lakini kuna watu wengine wanaenda katika vyuo vya kati na wengine wanaenda vyuo vikuu. Kwa mfano, ukichukua idadi ya wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu sasa hivi tumefika karibuni milioni 64 kwa taarifa ya mwaka uliopita, graduates wa vyuo vikuu. Ina maana watu hawa kwa wingi wao, hii manake hujagusa vyuo vya kati. Serikali haiwezi kuajiri watu wote hawa, isipokuwa serikali inaweka mazingira wezeshi kwa lengo kubwa ni kwamba kila mtu aweze kupata fursa ya kufanya kazi, kujenga uchumi wa nchi yetu. Sasa Wizara ya Viwanda na Biashara imepewa jukumu kwa mujibu wa sera ya viwanda vile vidogo, viwanda vikubwa, imepewa jukumu kushughulika na Watanzania na hasa katika uwekezaji wa viwanda. Lakini hata hivyo, ofisi hii ya Wizara ya Viwanda na Biashara imeamua kuja na jambo lingine tofauti. Imeamua kuja na mpango wa ujenzi wa viwanda Tanzania ambao utaanza mwaka 2025 hadi mwaka 2030. Hapo ukichukua manake 2025 mwaka wote ukishaisha mpaka 2030 tutapomaliza itakuwa wastani wa miaka 6. Na hii imefanya hivi ni kwa sababu kujibu changamoto tulizokuwa nazo, changamoto za vijana na makundi mbalimbali, kwa lengo kwamba wanapomaliza masomo yao katika ngazi mbalimbali waweze kupata fursa ya kuweza kupata kushiriki katika kujenga uchumi wao, lakini hali kadhalika kujenga uchumi wa taifa letu hili. Kutokana na hivyo tumekuja na mpango huo wa viwanda Tanzania, lakini baadaye tutautafutia jina mahususi la kuweza kulipa. Lakini sasa hivi ni mpango wa viwanda Tanzania 2025 mpaka 2030. Na lengo kuu la mpango huu ni kutengeneza ajira na kukuza uchumi kupitia uwekezaji wa viwanda. Hili ndio lengo kuu la mpango huu, kwamba kutengeneza ajira na kukuza uchumi kupitia uwekezaji wa viwanda. Sasa katika kutekeleza mpango huu tumeweka mkakati wa utekelezaji wake. Jambo la kwanza, tumejua kwamba viwanda vyote vinajengwa katika mamlaka za serikali za mitaa, maanake tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Kutokana hivyo tumepanga sasa, ambao mpango huu utaanza mwaka 2025 mpaka 2030. Tumeipa mikoa, kila mkoa unapaswa kujenga viwanda vikubwa vitatu kwa mwaka. Tunajua tuna mikoa 26 nchi yetu. Kwa hiyo kila mkoa unapaswa kujenga viwanda vitatu vikubwa kwa mwaka. Na tukijua wazi kwamba viwanda vikubwa waajiriwa, ukiangalia mfano, kwa mfano kufanya sampling katika nchi yetu, viwanda vikubwa vingi sana vinaajiri 1000, 1500, 2000 na kuendelea. Eneo hili tunajua kwamba litaweza kujibu changamoto za Watanzania. Kwa hiyo tumetoa maelekezo yetu ni kwamba kila mkoa utajenga viwanda vitatu, ifanye uhamasishaji na kuweka mazingira wezeshi kujenga viwanda visivyopungua vitatu kwa mwaka. Lakini hata hivyo mkoa ujielekeze kujenga viwanda vya kati visivyopungua vitano kwa mwaka. Tunajua viwanda vitano na viwanda hivi vya kati vinachukua ajira kuanzia watu 10 mpaka watu 99. Lengo letu ni kwamba tukifanya uwekezaji huo utatusaidia sana kupunguza pressure ya vijana, lakini hali kadhalika kujenga uchumi wetu. Lakini hata hivyo kila mkoa unapaswa kujenga viwanda 20 vidogo kila mwaka. Na hali kadhalika viwanda vidogo vidogo sana. Tukisema viwanda vidogo ni vile vinaanzia watu wastani wa watu watano na kuendelea, it's almost kama watu 20. Sawa, hivi viwanda vidogo. Lakini kila mkoa unapaswa kujenga viwanda vidogo vidogo sana visivyopungua 30. Maana yake ni kwa hivi vidogo sana, maana yake inaanza mtu mmoja mpaka watu wanne. Kwa hiyo malengo yetu ni kwamba viwanda hivi kwa mkoa kwa mwaka watengeneze viwanda 30. Katika eneo hilo maana yake tutakuwa na jumla ya viwanda 78 kwa mwaka vikubwa. Lakini hali kadhalika tutakuwa na jumla ya viwanda vya kati 130 kwa mwaka. Na hali kadhalika tutapata viwanda vidogo 520 kwa mwaka. Na vile vidogo sana tutapata viwanda 780 kwa mwaka. Hii maana yake mpango huu sasa unatuwekea safari yetu kwa mwaka jinsi gani tutengeneza viwanda kwa lengo kubwa kwamba tutengeneze mazingira wezeshi kwa Watanzania waweze kushiriki katika uchumi wao. Lakini jumla ya viwanda vyote kwa mwaka katika nchi yetu sasa vitakuwa jumla ya viwanda 1508 kwa mwaka, ambao tunajua kwamba viwanda hivi Vitasaidia sana kutengeneza ajira, ambao ajira zitatengenezwa kwa kiwango cha chini zaidi, ambao tumetengeneza kwamba category kwa mfano ya viwanda vidogo sana vina watu kati ya mmoja mpaka wanne, tumechukua wastani wa watu wawili. Kwa hiyo kwa kuangalia trend hiyo katika ngazi mbalimbali, tukifanya uwekezaji huo kwa mwaka tutaweza kutengeneza ajira 173,160.